2027. Tumeamua kuja leo kuongelea kwa bunge la wananchi Lindi.
Mugumoini. Oh, Lindi.
Tuko Lang'ata hapa.
Tuko Lang'ata Lindi ba.
So nataka kuongea hizi mambo za the Minister of Health. Anaitwa Nakhumicha Manani.
Nakhumicha.
Nakhumicha.
Ni wakati wake sasa imefika Nakhumicha, kama tunataka kuungana na all medics in Kenya kuimpeach wewe Nakhumicha.
Yes.
Whatever you doing now Nakhumicha, I'm not agree with you. So wewe kazi yako ni kwenda tu kupiga kelele tu kwa matanga, na watu wetu huko wanakufa kwa hospitali pale wakiteseka.
Hey bwana.
So tumekuja kwako tukisema namna hii Nakhumicha, better you can resign earlier. So sisi kufikia huko, tukifika kwa ofisi yako uta resign mapema kabla. So and also I want to urge on that mambo ya 2027 timu Wanyonyi. Sisi kama timu Wanyonyi tuko ground pale kama MCA wa Lindi. Nataka timu Wanyonyi akichukua hii uongozi ya 2027 kama gavana wa Nairobi,
Nairobi.
Yes.
usubuhi na mapema,
Wewe.
Asubuhi na mapema.
usubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Mapema hivyo hivyo.
Sisi kama vijana tumeamuka, timu Wanyonyi.
Timu Wanyonyi, eh?
Sisi kama vijana, kama timu Wanyonyi ground, tumeamua siku ya leo
Tumeamua, tumeamua, tumeamua kuanzia leo. Yes.
Yes.
tunapiga siasa ya timu Wanyonyi.
Kabisa.
Yeah.
Tunasema timu Wanyonyi sasa hivi sasa.
Yaani kesho, si ni sasa hivi? Sasa hivi, sasa hivi. Makofi bwana.
Siasa ya timu Wanyonyi imeanza sasa hivi rasmi, tunafungua bunge la wananchi wa Lang'ata.
Gavana 2027.
Yeah. Governor 2027.
Ni sasa hivi.
Mimi nikikuwa MCA wa Lindi nachukua usubuhi na mapema.
MCA Lindi. Asubuhi na mapema, mapema.
So mapema.
Asubuhi na mapema kabisa.
So hii mambo nataka kuongelea sana, my agenda is about Nakhumicha. So wamama wanafungua kwa hospitali, watoto wanakufa, wamama wanakufa. So far tunataka Nakhumicha just resign. Wacha watu wetu bwana wanakufa bwana.
Enda nyumbani.
Enda nyumbani.
Enda nyumbani tafadhali.
Go home.
Go home.
Enda nyumbani.
Go home.
Hakuna kitu nasaidia bana.
Go nyumbani, go.
Imefika wakati sasa so ati mambo ya parliament kuimpeach mtu, mambo ya senate, mambo ya president.
Waiko rokus.
President Samoei William Ruto, reshuffle cabinet yako sasa hivi sasa. Reshuffle cabinet, sisi tuko nyuma yako. Hata wakisema tunakupigia kura, lakini tuko nyuma yako.
Tuko nyuma kama kamu.
Mimi sitaongea mengi sana, wacha ni mwalike mheshimiwa Jibonge mwenyewe.
Umeharibu. Jibonge, jibonge, tumekaribisha.
Jibonge mwenyewe.
Yes.
Jigonge, jigonge bwana, jigonge.
Yes.
Gonga maneno, gonga na nyundo.
Bomoa.
Gonga, bomoa.
Sawa, sawa, sawa.
Yes.
Yes.
Gonga.
Haya, wananchi.
Oye.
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 Bunge wananchi Mugumoini power.
Power. Oye. Power, power, powerful.
Power, wananchi power.
Yeah, mimi kama Jigonge mwenyewe ama Kibra mwenyewe, mimi naongelea kuhusu ODM.
Power. Jigonge kabisa. Yes.
ODM yetu kuna venye wataki baba kuende AU huko majuu. Sasa mimi wabunge, kuna wabunge wako ndani ya ODM.
Nani huyo? Nani huyo? Wakuja.
Watolewe, watolewe.
Achana hawa wafala. Hao wamechanganyikiwa kwa bunge,
Name them, name them.
Ngojeni kwanza, tulieni, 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 tulieni.
wamechanganyikiwa. Sawa, jigonge, gonga hawa watu roho zao.
Mimi nasema hivi kama Jigonge, kijana mfuasi wa baba damu. Mimi nasema hivi, sisi wenye wanapinga baba kuenda AU, hao watu wamezoea kudandia baba. Alafu kitu kingine tunataka laundi baba hata yapate kwa matunda yake, hata akule kama ametulia.
Yes.
Si ndio? Si ndio?
Makofi, makofi, makofi.
Unajua watu wenye wanapinga baba kuenda huko wamezoea kuinua tu mkono hivi. Na unajua wanakula usiku kwa baba, mchana kwa Ruto.
Wanakula usiku kwa Ruto. Kwa Ruto wako mchana. Kwa Ruto.
Mimi Kenya nasema hivi, sisi tunaambia Ruto, Ruto naona anang'ang'ana kabisa kukambenia baba. Hata kuna president wa nchi fulani, nchi fulani kadhaa karibu 20 ziko nyuma ya baba. Si bado watu 35 peke yake.
Lakini mimi siamini Ruto.
Si bado watu 15 ndio baba.
Na usitetee hapa serikali hapa.
Yeah.
Ongea kuhusu nini hapa.
Alafu kenye nasema sawa
Wewe usaidie wananchi, saidia wananchi.
Ruto wasaidie kitu.
sawa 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 sawa, tulieni, tulieni, tulieni.
Saidie kitu, Ruto asaidie watu.
Sisi ni mahasla.
Alafu nasema hivi 2027 baba ki next year mwezi wa 10 ndio kule uchaguliwa kwa Feb, si ndio? Tunaomba baba uende huko utuwakilishe, kama hata sisi tujivunie kwa baba, tujivunie kwa baba yetu Raila Amolo Odinga engineer. Yaani ameshaapishwa huko, hata apishwe tu hapa Kenya ndio tusikie tuko sawa. Ndio hata asitusahau.
Hatusahau.
Alafu Ruto atuwekee hata holiday, hata kama ni ya mwezi mmoja tusherekee tu baba tu
Tuko tunapiga kampeni tukikuwa hapa.
Si mwezi moja, mwezi moja, yani sisi ni kuku. Sisi wa one year bwana.
One year.
Tukiwa tu kwa nyumba
Yeye anakula aje
Tukae tu kwa nyumba.
tunasherehekea.
miaka 4, sisi tunakula mwezi mmoja. Hapana.
Sawa. Alafu nasema watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tujipange tu vizuri. Oparanya. Alafu naomba baba. Naomba baba. Baba ajaribu Baba wetu huyo, baba asijaribu kuappoint mtu yeyote, asiappoint Joe, asiappoint Oparanya. Wawache hao watu kama hata ni sisi mamemba ODM, memba ODM.
Tuchague.
Tupige kula wenyewe.
Tunachagua, sisi tunachagua.
Sisi ndio tunachagua.
Sisi ndio kusema.
Yes.
Sisi ndio kusema. Sisi
Tupige kula sisi wenyewe.
Yes.
Tuamue kama ni Oparanya, ni Oparanya.
Yes, Oparanya.
Wale wana support Joe, wa support Joe hivyo.
Joho, Joho.
Joho.
Kama ni sisi tunakufa na Oparanya mpaka mwisho.
Oparanya mpaka mwisho.
Parasite Oparanya.
Oparanya.
Alafu nikiongezea ingine kama hapa Mugumoini hapa Lang'ata.
Ya.
Sisi tunakufa na Tom kama chairman wa Mugumoini mpaka mwisho.
Mwisho.
Youth leader tunakufa na nani? Na Steve. Steve mmoja wetu anafanya kazi ya anakuanga kwa mathiria hapa nini?
Steve Mweusi.
Steve mmoja wewe unamjua Steve.
Oh, Steve.
Anabebanga anakuwa na madhiria hapa Mugumoini, anasimamanga hapa mobile sana sana, anasukuma mpaka tao. Huyo ndo tunakufa na yeye sababu huyo youth leader ako sawa.
Kabisa, kabisa.
Steve.
Steve mmoja, Steve mmoja.
Kabisa, Steve, kabisa.
Unamjua ni best yangu.
Namjua, mnamjua?
Oh, Steve.
Kabisa.
Steve, namjua.
Tunamjua kabisa.
Amesaidia huyu kijana hapa Saudi bila alikuwa ameungilio nini akashughulika mpaka kijana akafaulu.
Steve Mweusi. Steve amemsaidia huyu.
Steve amesaidia huyu kijana.
Mbona amenona mpaka siku hizi ako na amenona tu kula pesa za Steve.
Ako na kitambi. Alafu nikiongezea ingine, unajua
Steve wewe umemlisha jamaa.
kabla sije nini nikimalizia siwezi malizia bunge la wananchi Mugumoini kama sijataja mtu wangu Natembeya.
Nakaa mkali aje.
Tembea.
Natembea, tembea pole pole, tembea pole,
Tembea. Tembea na sisi.
Natembea.
tembea na roho yako.
Hey.
Yes.
Atembee na sisi.
Tembea pole pole.
Sasa nasema Natembeya.
Natembea.
Tembea.
Anatembea kutembea nini Kakamega.
Kulusi, kulusi.
Natembeya
Ndio hiyo sasa.
Kakamega.
saa hii umepata umaarufu hata Wakamba wamekusupport.
Alusi.
Ndio hiyo.
Akase achangai mwana.
Ule mheshimiwa huko Ukambani ndio nani ule wa miraa ule.
Njama Meru ule ama ni Meru.
Ule wa miraa huko Muturi Linturi.
Muturi. Muturi.
Amesupport Natembeya, tembea kabisa.
Atembee kabisa.
Sisi
Tutembee.
Natembea pole pole.
tunasema hivi kama 2027 sisi kama hata ni Ruto ama ni nani, sisi kama Waluhya, kama tupewe udeputy ama udeputy, sisi haki ya Mungu sisi hatupigi kura.
Yao. Yao.
Sisi kama watu wa Ingo
Upigi kula.
Yao sasa.
tumezoea kudandio.
Tunapigia.
Sisi lazima kwa hii meza Waluhya wakuwe kama deputy ama upresident, ama upresident, si ndio?
Wameamua. Yao. Yao sasa. Ndio hiyo sasa.
Ama aje?
Iko sawa.
Bwana, sisi hapa
Lakini Waluo wanapewa chakula washibe tu,
Kabisa.
sisi Waluhya tumezoea kutukanwa, tumezoea kutukanwa.
wanasahau mambo ya deputy.
Ati sisi kazi sisi Waluhya tumezoea kutukanwa, ati sisi ni masoja, sisi ni
Waluo wamezoea kukula.
Tumeamua.
mameidi, sisi ni nini. Hii wakati sasa 2027 tumefunguliwa njia na Natembeya, tunatembea na Natembeya mpaka mwisho.
Tumeamua. Natembea mwisho.
Tunakufa na Natembeya mpaka mwisho. Hatubanduki.
Next mheshimiwa.
Sisi tunasema hivi,
Wewe. Tunachoka na yako, tunataka tusikie mheshimiwa. Unagonga sana, unagonga sana.
nikimalizia, sisi kama watu wa Western, sisi tunataka tukue imara kama OD, nini kama ODM, kama watu wa Jaluo bila wanakuanga imara na baba mpaka mwisho. Sisi tunataka tukufe na Natembeya mpaka mwisho.
Natembea mpaka mwisho.
Mimi kama Natembeya nakuambia tafadhali usiwahi rudi nyuma.
Tunataka tutembee na mnatembea.
Ukirudi nyuma mimi so tulia, tulia niongee.
Ukienda kupewa chakula huko ushibe.
Utukumbuke Natembeya twende na wewe.
Natembeya ukirudi nyuma tafadhali, mimi naomba kama Waluhya mkirudi nyuma raundi hii, mimi naamua tu hata nitafute shamba huko Kisumu nikuwe tu nibadilike nikuwe Mjaluo. Sababu Wajaluo wanakuanga ni roho juu. Mjaluo hata baba akisema wakanyage moto wanapita juu ya moto. Sisi Waluhya raundi tunaambia Natembeya akisema tu kama ni mbaya mbaya, kama ni maandamano iko tunakufa na Natembeya.
Mbaya.
Tukue roho juu kama Wajaluo bana. Unajua Wajaluo wanakuwa roho juu. Alafu unaona kama baba akipiga kelele kidogo hivi maendeleo inaenda tu Kisumu.
Kabisa.
Sisi Waluhya maendeleo na kujanga saa ngapi? Pia wa Mtata pia nasikia pia wa Mtata nasikia ulimuingilia kwake.
Akia mtata. Tata yake rone.
Hawa vijana wanatumika kuingilia pia wa Mtata wamjui vizuri.
Mwambie huyu jamaa tutakufa.
Unajua pia wa Mtata ni nani? Pia wa Mtata anatupigania hii Kenya, anatupigania bwana muoni.
Tuko.
Mimi naambia watu wa Busia tafadhali.
Tuko nyuma yake.
Unajua
Naambia wa Busia Wateso.
Tuko nyuma yake.
Tuko nyuma ya pia Mtata bwana.
Kabisa.
Msitumiwe vibaya, msijaribu kutumiwa tafadhali.
msitumiwe vibaya. Yes. Msilambe majuo toma.
Pia Mtata ametusaidia, anapigania Kenya mzima. Msijaribu kutumiwa vibaya tafadhali, tunawaambia. Hii pesa kidogo kidogo yenye mnalipa shilingi 200 200, 500 500, mnaenda kufuruga mtu kwa boma yake. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo kitu inaniuma sana.
Karibisha Wakamba stage.
Okay.
Akasema sasa umbrella sasa tunajua umbrella.
Haya.
Wiper.
Wiper. Wiper damu.
Mundoni.
Wiper, wiper.
Hey.
Si wacha niongee.
Haki angaiwe.
Niongee ama muongee?
Muongee, ongea, ongea.
Pigeni makofi basi.
Haki angai.
Akangai. Akiangai.
Thank you, members of Lang'ata.
Na you?
So I am flabbergasted and beguzzled by this government of Kenya.
Fundamental.
You see, kitu ya kwanza na Samoei Ruto tunataka yeye afanye ni hii vijana wetu wapate kazi. Sipige makofi. Because ukiangalia vile wananchi wameteseka, vile alikuwa anafanya kampeni akisema vijana watapata kazi, hakuna hata moja amepata kazi.
Kazi gani unaweza peana mtu? Nani? Kazi kijana nani?
No, that is why we want to impeach the government of Samoei Ruto because hakuna kazi yenye anafanya. Na mimi nikiongea hapa naongea na machungu sana.
No, we want Sikiza niongee, my friend.
Na nani we want na nani?
We the ODM, we have the power.
Impeach Ruto, impeach Ruto, impeach Ruto. Wewe.
We have the supremacy.
Yes.
We have the audacity to remove the government of Samoei Ruto.
Yeah.
Atoke kwa hiyo kiti.
We know the meaning of audacity.
Audacity tuko nayo. Because baba kule si ako karibu kuwa chama. Eh?
Wa nani?
That is possible. Pigeni makofi. Mnajaribu kupinga.
Piga makofi.
Msijaribu kupinga ukweli.
Kama ni baba, kama ni baba ni sawa.
No, nani anajaribu kupinga ukweli hapa?
Hakuna.
Kalonzo peke yake.
Because sisi wananchi tunataka vijana wapewe kazi. Wewe kama wewe uko na kazi wewe?
Sina kazi.
Si unapiga siasa hapa?
Niko tu na makende.
Unalipwa?
Eh, niko sawa.
Haulipwi, si ndio?
Silipwi.
Alafu ni nini?
Anasema hustler, hustler ni nini?
So, let me talk, let me talk, let me talk. Alisema wamama watatetewa, watapata ajira mzuri, wamama mboga, sijui nini. Akaanza mambo ya bottom up.
Hapa Kenya. Hapa Kenya.
What is the meaning of bottom up? Nyinyi mkiangalia.
Bottom up ni kumaanisha bottom up ni kurudishwa chini.
Unagongwa chini ukipelekwa juu.
Matako juu, matako juu, matako juu.
Si matusi, my friend. Wacha matusi hapa.
Na si matusi hicho, alisema matako juu.
My friend, wacha matusi hapa. Hatutaki matusi. So, mimi nataka niwaambie hivi Wakenya. Wakati mnapiga kura za 2027, be very careful. Eh? Kamutu katakuja tena.
Atudanganye.
Kamutu katakuja tena kaanza kuingiza nyinyi box, and that is what we are doing.
Si uongo, ukweli.
Eh? Wewe ukiwa pale kwa ballot, ukiwa pale kwa ballot, umesikia utamu ya maneno.
Ukweli kabisa, si uongo. Ukweli.
Wewe hujaangalia action za mtu. Unaenda kupiga kura alafu baadaye unateseka, unasema nilifanywa na sikujua.
Yeah, right.
Mmefanywa sababu hamkujua, hamkuangalia.
Kweli. Kweli kabisa.
Mmesikia maneno matamu zikawaingia.
Yeah.
Eh?
Yeye Kalonzo ametufunza siasa.
And yes.
Kalonzo ametufunza siasa.
And I want to talk to William Samoei Ruto. Tafadhali.
Acha.
Kura next yenye zinakuja tutakupiga 10-0. Tutakupiga 10-0, I'm telling you, tutakupiga 10-0. Because hapa hatutakuwa tunazoeana, tunakupatia kura alafu unatoka.
Ongea, ongea yote.
Yes, I'm talking. Eh?
Wadanganye yote.
I'm not out of the topic. Because mimi ni mwana ODM, unasikia? Eh? Na niko na machungu na watu wetu ambao hawana kazi.
Ongea yote.
Yeah.
Wakati wewe ulivutwa kazi kwa kazi ya serikali ulisikiaje? Ulisikiaje?
Na huyu ni polisi, police retirement officer.
My friend, ulisikiaje? No, wewe ulisikiaje?
Yeah.
Officer retirement.
Nilisikia Kalonzo akisema hivyo.
So ni sawa. 2027 kama Kalonzo utang'ang'ania kiti, we will be happy. Sisi Wakamba huko tupate msaada. Ama namna gani? Simpige mkono.
Kangai. Akiangalia mwana.
Yeah,
Wiper, chama cha Wiper imeshikana kidete na chama cha ODM. Ama tunadanganyana hapa?
Akiangai.
ndio.
Tuko pamoja.
Yeah, pamoja pamoja.
Si ndio? Na wale ambao watapata kiti, for
Iko sawa.
Wamudonua.
which mimi ninaomba sana ODM
Ongea ukweli.
and I'm telling Kalonzo Musyoka.
Nague.
Sikia.
Nenge mic.
Yes. Nasema hivi, Kalonzo Musyoka, tafadhali. Hata kama utashindwa, mwingine ashike kiti.
Muda wako ya kuongea imeisha.
Please. Tunaomba usaidie watu wa Ukambani.
Wachia Minister
Tunaomba usaidie watu wa Ukambani.
some Nigerians.
Ndio tusi nini sana. Unaona vile watu wanakufa na njaa. So mimi siongee mengi, wacha nipatie.
Si umeongea sana bwana. Mingi ndio umeongea sana.
Nanga.
Ah, oya mtulie.